Gazeti na nanza gazeti la Raia Tanzania linaandika kashfa ya zikumba MCC na Symbion, utata mgongano wa maslahi wa utawala bora, taarifa za thibitisha kuwapo dili zisizoeleweka. Pale juu kuna habari nyingine inasema IPTL imechelewesha uchumi wa gesi na nukuu. Tatu, serikali iligoma kufanyia ukarabati mitambo iliyokuwepo na hivyo kupunguza ufanisi wake. Na nne, serikali ilikataa msaada kutoka Finland wa kufanyia ukarabati wa jenereta zote za umeme za zamani ili kuongeza ufanisi. Mwisho wa kunukuu. Ukurasa wa 15 habari hiyo inaendelea. Haya, Ndugai arejea. Huyu ni spika wa bunge, alikuwa anapata matibabu nchini India, pichani hapo. Eliakim Maswi apelekwa TRA. Majira, Magufuli awateua makatibu wakuu ni pamoja na manaibu wamesheheni maprofesa madaktari. Eliakim Maswi ateuliwa kuwa kaimu kamishna wa TRA. Dr. Dan kumradhi Daki Menuka alama za X kizaazaa pichani. Rais Dr. John Magufuli kushoto huyo akionyesha kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue orodha ya makatibu wakuu na manaibu katibu kuu aliwateua kushika nafasi hizo Ikulu jijini Dar es Salaam. Ukiangalia hii karatasi inaonekana hata haikutaipiwa hii, kaiandika kwa mkono, kabana nayo kimya. Haya, Uhuru, makatibu wakuu naibu hawa hapa. Maswi yatua TRA, walioachwa kupangiwa kazi nyingine. Pichani Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akifungua maji alipokagua mradi wa maji safi na salama katika wilaya ndogo ya Tumbatu mkoa wa Kaskazini Unguja jana hiyo. Majaliwa anusa ufisadi Kigoma ni ubadhirifu wa fedha za umma, hatua siku mbili uchunguzi ukamilike. Haya, kuanza kwa elimu bure, serikali yatoa shilingi bilioni 18.77 fedha kupelekwa moja kwa moja shuleni. Simbachawene asimamisha maofisa wawili ni mkoani Dodoma. Zanzibar Leo, tutasimamia utekelezaji wa ahadi. Dr. Shein huyo, hii picha tumeiona gazeti lililopita. Miwa Mahonda yaendelea kuhujumiwa, Majaliwa afichua ufisadi Kigoma. Magufuli afumua makatibu wakuu, Jambo Leo hilo. Haya, Benki Kuu ya Tanzania pale juu kabisa inasema tuna fedha za kutosha. Haya, Magufuli aingiza vifaa vipya kufanikisha hapa kazi tu. Wengi wa zamani waachwa. Maswi ahamia TRA. Maliasili apewa mwanajeshi kusimamia kwa umakini. Haya, mabomu yarindima Dar, wananchi wa Goma nyumba zao kuwekwa alama X. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika Magufuli ang'oa makatibu wakuu, Maswi awa kaimu naibu kamishna TRA. Kulia juu waliotemwa anaonekana Chambo, Mkwizu, Mulamula, Mrango, Mapunjo, Salula. Walioteuliwa Musa Ikwelile, Turuka, Kayandabila, haya Ilomo na Tarishi. Mtanzania ni mabadiliko. Haya, Magufuli ampeleka Maswi TRA, majenerali JWTZ wapewa wizara nyeti. Na nukuu, makatibu wakuu na manaibu makatibu kuu wote ambao wameachwa katika uteuzi huo watapangiwa kazi nyingine. Kulia pale kuna Meja Jenerali Projestus Rwegasira ni katibu mkuu mambo ya ndani. Meja Jenerali Gaudence Milanzi katibu mkuu mali asili. Haya, Amoni Mpanju naibu katibu mkuu sheria. Dr. Silvasus Likwelile katibu mkuu fedha. Kushoto pale Sefue katibu mkuu kiongozi, yeye anabakia kwenye nafasi yake. Eliakim Maswi kaimu naibu kamishna TRA. Haya, Maimuna Tarishi katibu mkuu elimu kina mama mpo. Haya, Profesa Sifuni Mchome katibu mkuu sheria. Haya, vilio vurugu da, wananchi wapambana na polisi kupinga bomoa bomoa. Rai nguvu ya hoja. Magufuli Lowassa mtegoni ni gharama za uchaguzi. CCM haitausahau 2015. Nipashe hatutasahau. Haya, 2016 hiyo. Hatimaye siku 365 za mwaka 2015 zinafikia tamati leo, huku Watanzania wakiachwa na kumbukumbu za mchuano mkali wa urais Magufuli na Lowassa katika uchaguzi mkuu. Habari Leo, Magufuli ateua makatibu wakuu.
Hiyo habari tumekusha iona magazeti yote yaliyokwisha. Bilioni 19 kutolewa shuleni kila mwezi. Kwenye magazeti waandika lugha ya Kiingereza, Daily News inaandika majina ya makatibu wakuu wapya hadharani, wakiwemo manaibu wao. Hiyo habari. Haya, pichani Rais John Magufuli akitangaza majina ya makatibu wakuu wapya na manaibu Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Pembeni yake ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kushoto na kulia ni Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue. Makampuni matano makubwa ya simu yapigwa faini kwa kushindwa kuwalinda wateja wake dhidi ya uhalifu wa mtandao. Haya, mamlaka za bandari kufanya kazi saa 24 siku zote 7 za wiki ni agizo jipya hilo, ni kama msisitizo kwa sababu ilishawahi kuzungumzwa huko nyuma. The Guardian, serikali ya charuka sasa, wageni wote walioajiriwa nchini bila vibali vya kazi kurejeshwa makwao. Haya, Profesa Lipumba amtolea wito Dr. Shein kuonesha ukomavu wa kisiasa. Makampuni matano makubwa ya simu yapigwa faini kwa makosa ya kushindwa kuwalinda wateja wao, mojawapo ikiwa ni udukuzi wa ujumbe mfupi wa maneno. Michezo, tuanza gazeti hilo la The Guardian. JKT Ruvu yalenga kumaliza tano bora ligi kuu soka Tanzania bara. Bodi ya ngumi Dar es Salaam kuandaa michuano zaidi kwa vijana hapo mwakani. Shirikisho la ngumi Tanzania BFT kuwaweka kambini nchini Cameroon mabondia 10 kwa ajili ya kufuzu michuano ya Olimpiki. Haya, uchaguzi mkuu, shirikisho la mchezo wa vishale darts TADA wasogezwa mbele, na pichani ni michuano ya cricket inayoendelea huko Durban nchini Afrika Kusini. Daily News. Daily News linaandika Azam yaiengua Yanga kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Samatta apongezwa na Wizara ya Michezo kwa mafanikio aliyofikia. Aidha amepewa baraka kuwania tuzo ya shirikisho la soka Afrika CAF. Habari Leo. Azam Football Club yarudi kileleni, serikali ya mbariki Samatta. Nipashe. Azam yafunga mwaka ikiing'oa Yanga kileleni. Mo aipa Simba siku 3 kuinunua Samatta, akubali miaka 4 Ubelgiji. Rai Sport. Mo Dewji aigawa Simba Raia. Mtanzania linaandika Azam yaiporomosha Yanga kileleni. Haya, Malinzi agusa suala la Niyonzima, serikali yampa baraka Samatta. Bado Mazembe kibonzo tunakiona kibonzo cha wakudata. Haya, dada anampa jamaa bili, anamwambia bili yako hii hapa. Jamaa anaitikia sawa binti, nitakulipa mwaka ujao. Sasa dada anashangaa, mwaka ujao mbona mbali? Jamaa anamwambia basi nitalipa kesho, najua hujui kwamba mwaka unaisha leo. Haya, Tanzania Daima, Jerry Muro kuwapeleka darasani wasemaji. Haya, Jerry huyo. Azam Football Club yaishusha Yanga kilele ni VPL. Jambo Leo, Mwanga wa Jamii, FIFA kuziondoa Yanga Azam Football Club kimataifa, Boko airudisha Azam kileleni. Zanzibar Leo, Pluijm amkandamiza Niyonzima. Jamhuri yajipanga kwa Mapinduzi Cup, Mtende Renja zaidi ya Mdebwedo ligi kuu. Uhuru, serikali kumpiga tafu Samatta, Azam yaishusha Yanga kileleni. Majira, serikali yampa baraka Samatta tuzo ya mwanasoka bora Afrika, Wambura kwa funda Manara Jerry Muro. Nani huyu? Handimu, kibonzo kingine. Huo mpira unaocheza ni analogi, ni bio kama mwanariadha. Jamaa anamwambia sina kingamuzi, anatoka mita huyo, si kipolepole.